Bila kula muda zaidi, 2 semaines iliyopita walikuwa wametuzungumzia kuhusu inayokuwa influence, na nasadiki kila mmoja alicomprendre ni nini influence, namna gani tumesukumiwa na tabia na maneno na mafanikio ya wengine bila kukaziwa. Na hiyo kusukumiwa, hiyo kushawishiwa inaweza kuwa na matokeo mazuri kama vile matokeo mabaya. Nous pouvons être influencés négativement comme aussi être influencés positivement. Inakuwa ya lazima kwetu yenye juma jana walisimamia tuwe influencés positivement, tuwe kama chumvi yenye inajenga, yenye inachunga, yenye inaponyesha, yenye inaleta utamu. Amen, amen. Hiyo ndiyo ilikuwa mafundisho yetu ya juma mbili iliyopita. Nilipokuwa ninafikiria hayo mafundisho kwa kuyaambatisha na yale tunataka kuzungumza kwa siku ya leo, nilijielezea hivi: ikiwa watu wanajilaisser influencer, sûrement c'est parce que hawajue msimamio yao. Niko hakika et certain que yule anayejua msimamio yake, iwe wa ndugu Waislamu, iwe wa ndugu wa dini nyingine, ukakutana un bon musulman mwenye anajua msimamio yake ya Kiislamu, hata upande juu hata ushuke chini, atabakia pale paske anajua msimamio yake. Najua kati yetu hii mfano niko nataka sema hauko kati yetu, lakini iwe hata walozi, ndio maana anasema yuko kati yetu. Amen, amen. Un bon sorcier, parce que kuko ba petit sorcier wenyewe wanakuwaka kutu déranger déranger, mais un bon sorcier mwenye anajua msimamio yake ya bulozi, hata umhubiri ataimiri akufe, lakini atabakia tu nani? Mlozi. Aha. Hata uite madhehebu ngapi waungane, mimi mwenye kujua msimamio yangu kama Mkristo, kama Mkatoliki, zaidi kama Mkarismatiki, utapoteza wakati yako, sababu hautani influencer. Amen. Ndio maana ni lazima kwa siku ya leo wewe mwenye kunifata, asante kwa wandugu wa media, sababu mafundisho yetu pia iko kwa YouTube, na kwa yule mwenye anaifuata kwa njia ya YouTube, najua kama ukivumbua msimamo wako, ukijivumbua wewe mwenyewe, hautakuwa jamais influencé, hautakuwa jamais intimidé, hautakuwa jamais emporté par mouvement de masse, sababu wengi tunakuwaka emporté sababu hatujue msimamio wetu. Tazameni juu ya nini nilipenda tuzungumzie zaidi juu ya hiyo msimamo ya mkarismatiki yenye kwa Kifaransa tunaweza kusema l'identité charismatique, mon identité charismatique. Wewe kama mkarismatike yupo nani? Wewe kama mkarismatike faida yako ni nani? Wewe kama mkarismatike msimamio yako ni nani? Amen, amen. Bila kupoteza wakati, msomaji utatusomea katika Galati chapitre 4 verset, tutaanza kutokea 21 mpaka 31. Iko verset 10, tutasoma yote.
Dites-moi, vous qui voulez être la loi, n'atteignez-vous pas la loi? Car il est écrit qu'Abraham eut deux fils, un de la femme esclave et un de la femme libre. Mais celui-ci de l'esclave naquit selon la chair, et celui de la femme libre naquit en vertu de la promesse. Ces choses sont allégoriques, car ces femmes sont deux alliances. L'une du mont Sinaï, enfant pour la servitude, c'est Agar. Car Agar, c'est le mont Sinaï en Arabie.
Et il répond à la Jérusalem actuelle qui est dans la servitude avec ses enfants. Mais la Jérusalem d'en haut est libre, c'est notre mère. Car il est écrit, réjouis-toi stérile, toi qui enfantes point, éclate et pousse des cris, toi qui n'as pas éprouvé les douleurs de l'enfantement. Car les enfants de la délaissée seront plus nombreux que les enfants de celles qui étaient mariées. Pour vous, frères, comme Isaac, vous êtes enfants de la promesse. Et de même qu'alors celui qui était né selon la chair persécutait celui qui était né selon l'esprit. Ainsi en est-il encore maintenant. Mais que dit l'Écriture? Chasse l'esclave et son fils, car le fils de l'esclave n'héritera pas avec les fils de la femme libre. C'est pourquoi, frères, nous ne sommes pas enfants d'esclaves, mais de la femme libre. Parole du Seigneur.
Amen, amen. Kifaransa ilikuwa kugumu, tusikie vile kwa Kiswahili. Twende polepole.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa Agari na Sara.
Hii neno yetu ya leo iko mfano ya wabibi wawili wenye walizaa na bwana anayeitwa nani? Abrahamu. Na hao wabibi wawili ni Agar na Sara. Tusikie.
Niambieni, enyi munaopenda kutawaliwa na sheria.
Niambieni nyinyi munaopenda kutawaliwa na sheria. Niambieni wewe Charismatique Emmanuel mwenye unapenda kutawaliwa, unatawaliwa na sheria. Biblia inasema mniambieni. Niambieni nini?
Je, mnasikia isemavyo sheria? Imeandikwa katika maandiko matakatifu
Imeandikwa katika maandiko matakatifu. Sio Bahati ndio anasema, sio Marine ndio anasema, lakini inaandikwa wapi? Katika maandiko matakatifu, dans les saintes écritures.
Kwamba Abrahamu alikuwa na watoto wawili, mmoja kwa mwanamke mtumwa na wa pili kwa mwanamke huru.
Okay.
Yule wa mwanamke mtumwa alizaliwa kama kawaida, lakini yule wa mwanamke huru alizaliwa kutokana na ahadi ya Mungu.
Wote wawili ni watoto wa Abrahamu. Kama mimi na wewe, sisi wote hapa tunaitwa Wakristu, na labda sisi wote tunaitwa pia Wakarismatiki, na labda pia sisi wote tunaweza kuwa na neema fulani fulani yenye watu wa nje wanatuchanga fasi moja, lakini Biblia inashuhudia ijapokuwa tuko wote watoto wa baba moja, lakini hatuko wote watoto wa mama moja. Shalom, shalom. Tuko wote watoto wa baba moja katika imani, ndiye Abrahamu, lakini wote hatuko watoto wa mama moja. Pale ndio tunaanza tofauti yetu kama identité yetu ya ukarismatiki. Quelle est la différence entre wewe Agar, mtoto wa Agar na wewe mtoto wa Sara? Tuendelee.
Mambo hayo yamekuwa mfano. Mama hao wawili ni mfano wa maagano mawili.
Mambo haya ni mfano kwetu mimi na wewe, na hawa wamama wawili wanakuwa mfano pia ya agano kati yetu. Kila mmoja iko na undugu wake wa kipekee na Mungu. Amen. Mungu anatupenda sisi wote, lakini kila mmoja iko na maaccord, iko na maalliance, iko na maprincipe yenye yeye na Mungu wake balisikilizanaka. Amen. Siku moja nilikuwa naongea na ndugu fulani nikimwambia, angalisho, undugu yako wewe na Mungu ni tofauti na undugu yangu mimi na Mungu. Sababu kuna mambo yenye wewe unaweza kufungwa juu ya hayo, lakini kwa mwingine hakufungwa juu ya hayo. Amen. Na japo sisi wote tulitenda tendo moja, Sisi wote tulifanya tendo moja. Sisi wote tukisema mfano, sisi wote tunaua. Kwa mwingine alipoua wanasema alifanya dhambi, lakini Judith alipoua wanasema ni mwanamke wa mshujaa, mhodari, une femme courageuse. Amen. Wanamtapa juu aliua, lakini wewe ukiua tunasema ni nini? Ni dhambi. Sababu kila mmoja iko na une particularité, kila mmoja iko na undugu wa kipekee entre yeye na Mungu wake. Tuendelee msomaji.
La kwanza ni lile lililofanyika mlimani Sinai. Mwakilishi wake ni Agari na watoto wake wanazaliwa utumwani.
Agano la kwanza lilifanyika katika mlima wa Sion, Sinai. Le mot Sinai représente la loi. Kuna wale wenye wanaitwa watoto wa Mungu, watoto wa Abrahamu katika imani, lakini ni kufuatana na sheria fulani fulani. Peut-être ils ne sont que des enfants adoptifs de Dieu, sans être des enfants légitimes de Dieu. Itakuwa lazima kwa leo ujitambue, ujue msimamo yako, hivi usikuwe tena intimidé ni influencé. Ya pili ni gani?
Agari anawakilisha mlimani Sinai ulioko Arabia na ni mfano wa Yerusalemu ya sasa ulio mtumwa pamoja na watoto wake. Lakini Yerusalemu ya juu mbinguni ni muji ulio huru, nao ni mama yetu.
Kuna wengine kati yetu ils ont perdu leur droit tout en étant légitimes. Labda hata katika jamaa yako umepoteza haki yako, umepoteza sheria zako, sababu haujitambue na ujue msimamo yako. Kwa imani, sala yangu ya leo, hiyo haki yako uliyopoteza irudie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata yule anayenifuata katika mtandao, ikiwa amekwisha kupoteza hiyo haki zake katika jamaa, sala yangu ya leo afunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe labda sababu umekosa pato, sababu hauna hali ya kusimama mbele ya watu, ijapokuwa wewe ndio mtoto wa kwanza katika jamaa, haukuwake tena na masemi, unaona baki kama vile mtumwa. Amen, amen. Na ni hiyo ndio Yerusalemu ya sasa inakuwa hapa chini, na ni hiyo ndio mambo tunayoishi hapa katika karismatiki yetu katika mazolti, na ni mambo yale yanayokuwa katika majamaa yetu moja moja hapa duniani.
Maana imeandikwa, furahi ewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti wewe usiyepata kujifungua mtoto. Maana watoto wa yule aliyeachwa ni wengi kuliko wa yule aliye na mume. Sasa basi, ndugu zangu, ninyi ni watoto wa Mungu kutokana na ahadi yake kama alivyokuwa Isaka. Lakini kama vile siku zile yule mtoto aliyezaliwa kwa njia ya kawaida alimdhulumu yule aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho wa Mungu,
Curieusement, yule mwenye alizaliwa d'une façon naturelle, ordinaire, normale, selon la loi, anamdhulumu ule mwenye alizaliwa katika haki, katika ahadi. Toi qui n'as même pas le droit, tu viens t'imposer sur celui qui a le droit. Et celui qui a le droit, c'est parce qu'il ne connaît pas ses droits. Wanasema ingelikuwa hata heri afurahi yule mwenye kuzaa, sababu ni uchungu kwa wewe mama, wewe mzazi, wakati unaona mtoto wako haki zake zinakanyakiwa. Ni huzuni kwa waongozi, ni huzuni kwa wasimamizi, wakati wanaona pia haki ya wakarismatiki inakanyakiwa. Ndio maana kwa mazungumzo yetu ya leo, gisi nilisema sherti tuzungumzie notre identité. Que le charismatique, mkarismatike wote ajitambue yeye ni nani, haki zake ni gani, kazi yake ni gani. Shalom, shalom.
vivyo hivyo na siku hizi. Lakini maandiko matakatifu yasemaje? Yasema, Mfukuze mama mtumwa pamoja na mwanawe,
Fukuza huyo mama mtumwa, fukuza yeye na mwana wake, fukuza ile yote injustice ya familia yako, fukuza ile yote discrimination yenyewe walishakufanyizia, fukuza ile yote walisha kuravir pouvoir yako, fukuza hayo na matokeo yao na mizizi yao na ukoo yao na yote inayokuwa katika jamaa yako, yale yote inayokuangamiza, yale yote inayoangamiza haki yako. Maandiko yanasema fukuza. Ile itakuwa sala yangu mimi na wewe leo pendant l'intercession, tufukuze yale yote yanayoangamiza charismatique, tufukuze yale yote inakuangamiza pia katika jamaa yako. Ndio maandiko yanasema.
Maana mtoto wa mtumwa hatarithi pamoja na mtoto wa mama huru.
On ne donne pas la nourriture des fils des hommes aux petits chiens. Ndio ilikuwa neno la leo. Hautapatia mkate ya mtoto wa mtu kwa umbwa. Je, unapana haki ya mtoto wa mtumwa unapatia mtoto wa ahadi? C'est anormal. Nadhani unafika mwisho. Ah, okay.
Hivyo basi ndugu, sisi si watoto wa mtumwa, bali wa mama uhuru. Amen.
Amen. Biblia ndiyo inasema. Ningefurahi kila mmoja ajikute katika hiyo phrase ya mwisho. Malheureusement, kuna wenye wanabaki kukuwa wameangamizwa. Labda ni watoto wa bibi huru, lakini wanajicomporter kama watoto wa bibi mtumwa. Labda ni watoto wa bibi mtumwa, lakini wanajidai. Paske tukifata sheria kati ya Ismaeli na Isaki, nani alikuwa mkubwa? Ismaeli. Ismaeli ndio alikuwa mkubwa. Yeye alizaliwa mbele ya Isaki. Na katika hiyo ukubwa wake ana haki ya kujidai, c'est moi le fils aîné. Ana haki ya kujidai, mimi ndio mtoto wa kwanza, mimi ndio murisi. Kwa hali ya kimutu tufahamie hiyo mzuri. Abrahamu hakukuwa anajua kama atazala tena mtoto wa pili. Hata Abrahamu baba mzazi alikuwa anamsherire zaidi Ismaeli. Alikuwa na mawazo yake, alikuwa anajua huyu ndiyo mtoto wangu wa kwanza. Et il ne savait pas que kulikuwa maagano mengine ya Mungu jusqu'à ce que Mungu alimwambia fukuza huyu. Amen, amen. Ndani ya jamaa yako najua kuna wale wenye wanajidai nafasi yako. Il y a des gens qui réclament tes droits à ta place. Il y a des gens qui se valent, wenye kujitamania wawe na nafasi yako. Labda hatutaangalia zaidi hali yetu ya kijamaa, lakini katika sala yetu tutachanga yote, iwe katika kijamaa ama pia katika kikarismatiki. Nilipenda kwa siku ya leo tusimamie zaidi kwa sisi wa karismatiki, identite yetu sisi wa karismatiki. Tunaiona kila mara na tunaiishi. Papa wa Roma hawezi kuitika gundi fulani iwe katika kanisa na hiyo gundi ikose kazi. À quoi servirait bon à signer décret ya créer un nouveau groupe et que ce groupe-là n'ait rien à faire? Ou encore hiyo kundi ifanye kazi yenye wengine walikuwa wanafanya. Ile confusion tunaishi kila siku, tunaishi kila mara katika kanisa Katoliki. Hakuna mgeni wa kanisa hapa. Tunaionaka par moment wa charismatique wanajicomporter sasa bascout wanajicomporter sasa ba Légion de Marie, Légion de Marie anajicomporter sasa kama mouvement sacerdotal marial, kama communauté famille chrétienne anajicomporter sasa charismatique. Ça crée une confusion. Shalom, shalom. On ne sait pas qui est qui. Hatujue nani ndio nani. Tafadhali tuachiane kazi na kila mtu ajue identite yake. Wewe mkarismatiki unajua identite yako, labda ndio, lakini wengi pia labda hapana. Hatuwezi kuzungumzia identite ya charismatique bila kutaya wababu wa charismatique. Mafasirio yote yenyewe tutasema kwa dakika yenye walitupatia, sitarudia zaidi katika Biblia, lakini nitarudia katika maandiko ya kanisa. Parmi maandiko ile Nitarudilia ile wanaita les documents de Malines. Nadhani tulishakasikia hiyo terme. Les documents de Malines iko ensemble ya 11 premiers livres yenye iliandikiwa na tout premier cardinal mwenye Pape Paul VI ali nommé juu akubali charismatique ndani ya kanisa Katoliki. On ne peut pas parler du renouveau charismatique sans faire référence au document de Malines. Ya pili tungizungumzia ni nini statut ya renouveau charismatique inasema, na ya tatu tungisimamia ni kusema nini wa magister wakubwa wa kanisa wanasema nini juu ya renouveau charismatique catholique. Tukitambua hiyo, hata kama tutasema yote, par le magistère tunaongeza le droit canon. Tafanya parenthèse sur le droit canon na maandiko mengine. Tukisimamia hiyo, najua kila mcharismatique atakuwa na une petite idée sur yeye ni nani, kama yeye ni mtoto wa Sara ama yeye ni mtoto wa Agar katika kanisa Katoliki. Amen, amen. Kama tunafahamia historia ya charismatique ilikubaliwa katika kanisa Katoliki en 1967, le 28 février 1967. Kuna wengine hawajuaki hiyo date. Le décret ya kuitika renouveau charismatique iingie ndani ya kanisa Katoliki, c'était signé le 28 février 1967. Mais wakati hiyo décret ilikuwa signé, renouveau charismatique iligombanishwa, sio siri, sisi wote tunaifahamia. Iligombanishwa juu ya mambo mawili. Kuna ngambo wa padri wengine walikuwa wanawaza kama renouveau charismatique iko kama secte quelconque yenye nataka ingia ndani ya kanisa. Les conservateurs wakatia reserve, wakasema ijapokuwa pape anaitika hii kikundi, lakini tuiangalie kwanja kwa mbali. C'était tout à fait normal. Mais kuna wengine wenye walikuwa wa extremiste, wakazani kama kufatana na maarifa yenye ilikuwa natendeka, kufatana na maponyaji ya miujiza ilikuwa nafanyika kwa hiyo wakati, wengine wakaiassimile ku kipande ya illuminati. Tunaelewana? Wakazani kama iko watu wenyewe wanatumikisha nguvu za shetani na wanataka kuja kuinfecter Eglise Catholique. Wakaiangalilia kwa mbali. Hiyo vita ilifanya miaka 8. Shalom, shalom. Ni hadisi yenye tulishaka sikia labda na irudilia kwa wenye hawaifamie. Ilifanya miaka 8 jusqu'à ce que pape, ijapokuwa alikuwa alishaitika, mais le renouveau charismatique n'était pas encore structuré, n'avait pas encore une base dans l'église. Ndio akamunome sasa ule tulitaja hapa, Cardinal Joseph Léon Suenens, alikuwa wa nationalité ya Belge. Alimunome Suenens hivi aangalie namna gani charismatique inaweza kukubaliwa na kujiinstaller ndani ya kanisa. Tega masikio na uwe mtiifu. Amen. Najua kati yetu wengine hawasikiaga jina ya Joseph Léon Suenens, kweli ama uongo? Wengine hawamsikiaka. Pata hiyo faida ya kuisikia sasa. Wakati Cardinal Suenens alipewa kazi ya kugundua renouveau charismatique, akalomba Pape Paul VI amsaidie avec les meilleurs, nasema mzuri, les meilleurs théologiens du moment. Et parmi ces théologiens-là, le pape Saint Jean-Paul II fut membre, mais sous la coordination du cardinal Suenens na wengine wengine. Na waliandika vitabu 11. Mwenye kupenda kusoma atailomba kwa kaka Emedo, iko tayari nazo, nilishampatia mimi, nilishazisoma. Sasa wewe mwenye hauna wakati wa kusoma, sikia hiyo nusu yenyewe nitakwambia leo. Amen, eh? Na katika hiyo wanaita le document de Malines. Malines ni vile inayokuwa Belgique, ni vile. Alors waliita le document de Malines sababu walifanya hiyo réunion pale Malines et La réunion a pris 4 ans. Wa kardinaux wengine, wa évêque wengine walitoka katika maparokia yao. Ils ont été commis spécialement pour cette réunion. Amen. Et la réunion a duré de 1972 à 1976. Haikukuwa kazi facile. Et pendant la réunion wakaandika vitabu 11. Tunaelewana? Kwa hiyo vitabu 11 kuko 6 yenye kwa Mkifransa na kuko 5 yenye kwa Mkiingereza. Okay. Iwe pape, iwe évêque, iwe nani, wowote anayesema kuhusu Renouveau Charismatique sherti asome hiyo vitabu mbele, sababu hiyo ndio ilikuwa kama église nasema boussole du renouveau charismatique. Les documents de Malines sont considérés par l'Église comme la boussole du renouveau charismatique. Tunaelewana? Sitasema yote kwa hiyo document, mais nitasimamia nukta ya kwanza moja. Kwa hiyo document de Malines, nukta ya kwanza yenyewe wanasema ndani ya identité ya renouveau charismatique, c'est quoi? Le renouveau charismatique n'est pas un mouvement. Shalom, shalom. Leo nilisikia communiqué iko nasema hapa tuna wa groupe ya mouvement wa paroisse. Parmi hayo mouvement charismatique. Hiyo ni kukosea charismatique adabu. Le renouveau charismatique haiko mouvement. Tunaelewana? Sababu haiko ndani ya kanisa Katolike kwa kukomalisha mafundisho yenye kanisa nasema kuna ile yenye inaitwa MAC, le mouvement d'action catholique. Parmi les mouvements d'action catholique tuna vikundi kama Legio de Marie, Scout, hivyo na hivyo, mouvement sacerdotal, na zingine kama Justice et Liberté et Justice et Paix, Justice et tout ça. Hiyo ndio wa groupe yenye inaitwa ndani ya groupe ya MAC. Le renouveau charismatique n'est pas membre du MAC. Tunaelewana? Maana yake hata kanisa ikitambua hiyo hawawezi kutraiter renouveau charismatique kama gisi wanatraiter bilenge ya mwinda, ni kukosa ufahamu. Hawawezi kutumika na charismatique sawa gisi wanatumika na Legio de Marie, ni kukosea renouveau charismatique heshima. Nitayafasiria mzuri, erzema inapita kwa mtandao, na mwenye kupenda kuijua mzuri anaweza kunikuta nimfasiria encore zaidi kuliko. Amina. Pourquoi le renouveau charismatique n'est pas un mouvement? Parmi ces mouvements, les raisons, haina un fondateur. Tunaelewana? Le renouveau charismatique n'a pas un fondateur. Le renouveau charismatique ne dépend d'aucun conseil paroissial. Tunaelewana? Niseme kwa Kiswahili namna gani? Renouveau charismatique haina aliyeunda, aliyeumba. Renouveau charismatique haidépendre na conseil paroissial. Nadhani ile tunaisikia mzuri. Haidépendre na conseil paroissial. C'est une ingérence et manque d'information ndio conseil paroissial anaji-ingérer ndani ya renouveau charismatique. C'est par ignorance. Pourquoi? Parce que tukisoma ndani ya droit canon, code de droit canonique, tunaanza ku canon numéro 203, non 113 plutôt, canon 113 mpaka ku canon 123. Kuko 10 canon yenye inaandikiwa. Nasema bien canon. Droit canonique iko kama constitution ya Église catholique. Tunaelewana? Mwenye kupenda atenda kuisoma. Nasema canon kuanzia 113 mpaka canon 123. Na kwa hiyo 10 canon wana parler sur la personnalité juridique publique du renouveau charismatique catholique à travers les services internationaux yenye tunaita kwa sasa CHARIS. Tunaelewana? Une personnalité juridique publique inasignifie nini?
Ni confiance yenye wakubwa wa kanisa, particulièrement le pape, anapatia kikundi fulani pour que hiyo kikundi iagir à son nom dans l'église pour le bien public. Tunaelewana? Nadhani hiyo Swahili iko wazi. Par la personnalité juridique publique, le renouveau charismatique a une autonomie totale sous le pape lui-même d'agir au nom de l'Église pour le bien public. J'ai repris intégralement comme disent les lois du droit canon. Et cela étant, Renouveau charismatique inapata hiyo neema dans l'Église catholique d'être l'unique association laïque yenye kuwa na personnalité juridique publique. L'unique, hakuna ingine jusque leo, labda kesho papa ataiongeza. Mais mpaka kwa siku ya leo, c'est l'unique association des laïcs yenye kuwa na une personnalité juridique publique. Hiyo personnalité juridique publique inapewa sawa kuma congrégation. Kwa mfano, hapa tuko na congrégation ya apôtres de Jésus. Les apôtres de Jésus ont une personnalité juridique publique. Lorsque la congrégation des apôtres de Jésus agit, ils agissent au nom de l'Église pour le bien public. Conseil paroissial gani yenye itajipiga kifua kama les apôtres de Jésus dépendent d'eux? Si ni kukosa kujua hii. Selon les droits canons, le renouveau charismatique est érigé au rang des congrégations. Tuelewe hiyo mzuri. Parce que parfois nous nous laissons influencer parce que nous ne connaissons pas notre identité. Hatujue tuko wanani, tunaacha watu kokote hata kwa coude ya mkono. On ne peut pas te tirer par le coude quand même. Uko na droit ya kunyorosha mkono na watakuacha. Alors nous nous laissons emporter comme ça parce que nous ne connaissons pas qui nous sommes. Tunaelewana? Le renouveau charismatique est considéré dans l'Église catholique comme un organisme. Et ayant cette personnalité juridique publique, ndio maana msione kama iko anormal. Ndio maana kwa kila groupe charismatique yenye kuexiste dans le monde entier, le berger a une autonomie. Labda kaka Bahati uko najua kama uko na autonomie. Ni bahati tufahamie, hiyo haiko bahati ya jina lako. Ufahamie kama uko na autonomie. Autonomie gani? Tunaweza kuwa ndani ya kanisa na commission quelconque, sivyo? Nilete mfano commission paroissiale des jeunes, sina existe. Bien que l'église iko na commission ya vijana, kaka Bahati iko pia na ruhusa ya kuwa na ministère ya vijana charismatique. Kanisa inaweza kuwa na commission ya liturgie. Renouveau charismatique pia nayo iko na ruhusa ya kukuwa na ministère ya liturgie. Kanisa inaweza kuwa na commission ya catéchèse. Le renouveau charismatique a aussi l'autorisation d'avoir un ministère de catéchèse et c'est reconnu par les droits canons. Kuma parokia yenye wanafahamia, les charismatiques ne suivent pas la catéchèse avec les autres. Noyau ya discernement ina identifie wanani wenye kuwa na lazima ya sacrement fulani, wanawabeba ku commission ya charismatique ya catéchèse, wanaambia mama Marine, kama wewe ndio responsable ya commission, donne la catéchèse à ses membres. Anawapatia. L'église lui fait confiance, anawabeba pour les présenter kwa padri. Na sasa padri, hawa watu wiko tayari uwapatie sacrement, ils ne vont plus suivre la catéchèse. Ni haki yetu. Amen, amen. Est-ce que tulikuwa najua hiyo haki?
Hapana. Ni lazima usikie hayo. C'est notre droit. Le renouveau charismatique iko na sheria ya kufanya parallelisme yoyote. Tunaweza kuwa ndani ya kanisa na commission ya wamama et veuve. Le renouveau charismatique aussi a le droit d'avoir un ministère des mamans. C'est un droit. Hiyo yote wanamwachia berger mamlaka selon les besoins du groupe. Kufatana na besoin yenye berger anaona, il a le droit. Tusikie mzuri, le berger, on ne dit pas le noyau. Le berger a le droit de créer comme de soustraire certains ministères comme il le veut selon les besoins de son groupe. Tunaelewana pale? Il peut supprimer tous les sauf ministère tatu. Statut inasema hauna ruhusa ya kuvunja ministère ya evangelisation. Tulikuwa na hiyo shida wakati iliyopita, tunakumbuka. Haiko ruhusa yako. Hauna ruhusa ya kuvunja ministère ya intercession. Hauna ruhusa ya kuvunja ministère ya social. Ukipenda kesho korali ivunjike, ni haki yako. Ukipenda kesho mijerka waikale, ni haki yako. Lakini hauna haki ya kusema juu responsable wa evangelisation simuone mzuri aikale. Les statuts disent par contre quoi? Au lieu kuwaikalisha, c'est votre obligation ya kukamata hiyo responsabilité automatiquement. Wakati mwongozi wa evangelisation il ne répond pas aux attendements yenye ulipata kutokea hiérarchie, unamwambia responsable ikaa pembeni. Na weye peke usinome mwingine, weye peke kama berger, vous êtes automatiquement le responsable d'évangélisation. Tunaelewana? Hiyo ndiyo yenye inajibu kwa hiyo yenye tunaita la personnalité juridique publique. Kwa hiyo hiyo personnalité juridique publique ni lazima tujue sasa kutofautisha. Sisi wenye tunajidai kuitwa wa charismatique, sisi wenye tunajiita zaidi kutembezwa na Roho Mtakatifu. Le droit canonique kuanzia ku canon 117 inasema kama l'église tout entière est charismatique, sivyo? Kanisa yote mzima iko charismatique. Pourquoi? Parce que inaongozwa na Roho Mtakatifu. Maintenant, quelle est la différence yenye kuwa entre wewe mwanamemba wa kanisa mwenye kuwa charismatique par défaut, parce que l'église est charismatique, na charismatique mwenye kuappartenir kukikundi kama hii? Tunaelewana pale? Hiyo ulizo ni ya lazima. Amen, amen. Amen, amen. Tujikaze tusilale. Sawa? Naweza endelea au kama kuna mwenye kuwa na lazima ya kulala tena kidogo. Tunaweza kuchunga ulale. Ikiwa kanisa yote iko charismatique, alors pourquoi encore il y a une association, il y a un groupe qui est d'une façon charismatique à part? Quelle serait la différence? Tofauti basi ni gani entre wewe unayekuwa katika kikundi ya charismatique na mkarismatike wowote mwenye kubaki charismatique ndani ya kanisa? Tungelikuwa na muda, labda ningefasiria qu'est-ce que tu gagnes de particulier ou bien de spécifique que tu ne peux gagner nulle part ailleurs que dans le groupe du renouveau charismatique. Ningekuwa nayo wakati ningizungumzia, lakini nitaleta tu katofauti kidogo, juste la différence sans parler de spécificité. La différence est laquelle? Ikiwa sisi tunaitwa wa charismatique, tujue kwanza kufatana na statut. Lamusha wa jirani yako dada. Ah, tuendelee. Okay. Ikiwa wandugu, tafadhali, nilishasoma fasi yenu, sasa munifate. Na hakuna verse yenye tutasoma tena. Tuko na mwenye kupenda kupata yote en detail atamlomba kaka Emedo.
Na muruhusu ataweza kutupatia hiyo. Je lui ai envoyé tous les documents de Malines, je lui ai envoyé les statuts selon Rome, je lui ai envoyé les décrets yenye pape aliandika juu ya renouveau charismatique et je lui ai envoyé les entendements de l'église sur l'église catholique. Je lui ai envoyé même d'autres écrits ya wapape sur le renouveau charismatique. Atachagua yenye itamfurahisha kwa kuwapatia. Nilikuwa nasema sasa, ikiwa wewe uko mkarismatike, tofauti ni nini? Inafikiaka watumishi wa Mungu wa mingi zaidi katika madhehebu. Mungu anawapatia sijue kaka Emedo don ya kuponyesha watu kwa rafla, sivyo? Les dons de guérison miracle. Iko mnjia ya kipaji, barikiwa. Inawezekana Mungu alikupa wewe kipaji ya kuponyesha watu kwa rafla, les dons de guérison miracle. Ça ne signifie pas automatiquement qu'il a les dons d'évangéliser. Ni vipaji mbalimbali. Lakini katika madhehebu na wenye kukosa kufahamu, tunaonaga souvent parce que niko na kipaji ya kuponya watu na walika tukutane kustadi, tukutane kama ku fasi fulani. Et campagne d'évangélisation et guérison miracle. Si tunaionaka? Et bizarrement hauna kipaji ya kuhubiri, mais unajipatia courage ya kwanza kuhubiri. Qu'est-ce que vous faites? Vous détruisez spirituellement le peuple de Dieu. Parce que ce n'est pas votre don. Unaua kiroho. Kisha kuua kiroho, unanyanyua mkono, watu wapone. Les gens sont guéris physiquement. Wanapona physiquement tout en étant détruits spirituellement. On vous appelle mercenaires en Christ. C'est le mercenariat. Kama hauna kipaji, usijitie katika hiyo kazi. Et c'est ça la grande différence du renouveau charismatique avec les charismatiques de l'Église. Le renouveau charismatique, il n'a travaillé selon les dons. Inawezekana mtoto wangu sijue fulani kama mwimbaji fulani pasi, labda pasi iko na kipaji ya kuimba, nasema labda sababu iko na kipaji ya kuimba, anaingia kwa korali. Mais juu labda tuko na yeye warafiki, anasema Papa Rafa, twende ku korali, sivyo? Namfuata pasi ku korali na tunaanza imba na yeye. Tofauti iko kubwa. Pasi anaingia ku korale, Mungu ndio alimuita kufatana na kipaji yake. Mie naingia ku korale, pasi ndio aliniita kufatana na influence yenyewe alinifanyizia. Façon yake ya kutumika ku korale na yangu inapishana. Si ni vile? D'où le renouveau charismatique ndani ya kazi yake spécialement iko na kazi ya kusaidia kila Mkristu ajue ya kwanza kipaji yake ni gani. Ainsi on peut travailler sachant nos dons. Ni lazima wewe ujue kipaji yako. Kama Emedo unajua kipaji yako, mimi pia najua kipaji yangu. Naambiaga wandugu, sio kwa kujitapa. Je n'ai pas besoin d'être prévenu pour enseigner. Parce que ni kipaji yangu. Mama Marine hana labda besoin ya kukuwa prévenu juu ya prier. Sababu ni mwombaji. C'est les dons. Les dons est permanent dans la personne. C'est permanent. Aussi longtemps que la personne est en communion avec son Dieu. J'ai besoin de 3 minutes pour préparer un enseignement d'un mois. Tunaelewana? Sababu ni kipaji. Kama mwenye kuwa na kipaji ya kuimba, il peut ne pas répéter. Il va chanter et il va opérer des miracles par son chant. Contrairement à celui qui a suivi les mouvements de masse par influence, ataimba, les cordes vocales vont s'étendre inutilement. Unaona naimba na changer sura na komalisha sura juu ya kutafuta wimbo mzuri. Hana kipaji. Alors, hiyo ndio charismatique. Et nani mcharismatique ni nani? Pour être charismatique, ça ne suffit pas d'être dans l'assemblée. Hapana.
Le statut du renouveau charismatique nasema charismatique ni yule aliyepata effusion. Mnasikia hiyo phrase ya mwisho? Charismatique ni yule aliyepata effusion. C'est lui qui est considéré comme membre charismatique, le membre effectif. Maana wakimuuliza leo kaka Bahati, uko na wakarismatike ngapi? Anarisikia sema tuko saa 40. Na kumbe hatuko saa 40. Les charismatiques sont seulement les effusés. Les autres sont des membres sympathisants. Tunaelewana? Nadhani nisiabize na wakati. Kwa hiyo kidogo nyewe tunasikia. Na wasi kilo moja ajifunze tena zaidi kwa kujua kazi yake ni nini, kwa kujua yeye ni nani. Na hata katika majamaa yetu Mungu atusaidie tujitambue. Ukijua position yako hautakuwa influencé. Amen, amen. Ukijua position yako hautakuwa influencé. Labda kwa kutusaidia pia hata katika kazi yetu na mipango yetu. Gisi nilikuwa nasema, par moment tunafanyaka vitu par imitation ou bien par influence. Unafurahia tufanye sasa hivi, tufanye hivi na hivi. Et parfois haiko hiyo ndio kazi yako. Alors kazi ya renouveau charismatique, ça ne dépend pas d'abord du berger. Chaque pape donne une orientation au renouveau charismatique. C'est le pape qui donne l'orientation. Et pour notre information, le pape Léon XIV, mwenye kuwa pape kwa leo, il a donné des nouvelles orientations pour le renouveau charismatique qui se résument en 3 points. Ntayataya tu. Point ya kwanza ni nini? L'évangélisation afin que les renouveaux charismatiques disparaissent dans l'église pour faire de toute l'église charismatique renouveau. Ya pili ni nini? Hata bila kufasiria tunaelewa. Ya pili ni nini? Le pape Léon a invité le renouveau charismatique à faire promouvoir l'œcuménisme. Inaomba kati yetu tusiwe tu sisi wenyewe hapa hivi. Alisema le renouveau charismatique actuel inabakia enfermé à lui-même, ce qui n'est pas bon. Nous avons perdu notre qualité. Nous devons créer l'œcuménisme. Tusaidie wandugu wa makanisa ingine wakuje kati yetu na tuwasaidie wafahamie kanisa. Lakini kwa kufahamia kanisa inaomba wewe mwenyewe kwanza unini uyafahamie. Na ya tatu alisema inaomba que le renouveau charismatique y œuvre pour les biens des pauvres. Iko wazi? Tunaweza kuendelea kusali ni ndani ya desturi na tunasahau kazi yetu yenye Papa alitupatia. Papa anatuomba, inaomba tusaidie hata wapadri, na irudilia kwa sauti makali. Papa anasema hivi, tusaidie hata wapadri wetu wawe pia wa charismatique. C'est pourquoi le renouveau charismatique est invité à avoir une école privée pour la formation permanente du renouveau charismatique.